Kangu.
Eh.
Nimesahau chenji yangu pale dukani.
Ah, ilo duka lapo.
Hapo kona tu.
Sawa.
Kwa hiyo naomba dakika moja tu nisubiri. Naacha na mzigo wangu.
Sawa, haina. Ah, sawa, kuwa na amani.
Dakika 0 nakuja.
Sawa.
Sina ujanja tena, sijui wapi nitakimbilia. Maana pesa niliyotegemea nilipe kodi na nguo za mtoto za shule, boda ameiba. Sijui nitakuwa mgeni wa nani. Nitamwambia nini yule mama mwenye nyumba? 8,000 imeniponza nipoteze kila kitu.
Kimbia, kimbia, kimbia. Haki nachotaka kukimbiza nini labda?
Nilikuwa nataka nikachukue nani chombo.
La, msichana mzuri, tabia yako mbaya. Wewe si umeniambia nije siku tatu wewe? Haya, leo hii siku ya ngapi? Nimekuja nataka kukimbia, ukimbilie wapi? Nipe pesa yangu niondoke.
Mama, sasa mimi pesa nitaitoa wapi? Bado sijapata mamangu.
Unasemaje?
Afu hata mimi mwenyewe sipendi nikusumbue kila siku uje kwangu. Lakini sijapata bado. Kwa hiyo naomba tuendelee kunivumilia mamangu. Mimi nitakupa. Nionee huruma mtoto wa mwanamke mwenzio.
We! Tena usinitafute mtu mzima kama mimi kuja kunisumbua mtoto mdogo kama wewe. Jiangalie, jiheshimu. Tena usinitafute maneno ya kooni nikutapikie. Naomba pesa zangu niondoke.
Mama, muogope Mungu. Kuwa na roho ya binadamu hata kidogo tu.
We Mikosi usinitanie. Mikosi usinitanie. Tena usinitanie ninavyokuambia. Nimesema nipe pesa yangu niondoke, usichanganye bwana mimi wewe. Ha?
Sawa mama, mimi sijakataa, nitakupa. Haki ya Mungu tena. Nakuahidi, yaani haki ya Mungu tena mimi nitakupa.
Hey. Nivumilie mara ngapi takuvumilia mpaka lini? Usinichanganye. Nimesema hivi Mikosi, Mikosi. Nipe hela zangu. We, utanipa mwana mpaka lini? Utanipa mpaka lini?
Lakini bado sijapata mpaka leo. Mimi nitakupa.
Sasa kama ulikopa unajua upati, kwa nini uliniambia nije siku tatu? We mwanamke mwenzangu inabidi unieleze kweli, sio kunificha ficha bwana. Nipe pesa yangu mimi. Mimi nategemea hela zangu hizo hizo, umesikia? Sipendi usumbufu kwenye pesa, naomba pesa yangu niondoke. Usinifanyie wepesi bwana. Wewe una maisha yako na shughuli zako na mimi na maisha yangu. Na hiki ndicho ninachokitegemea mimi. Nipe hela yangu niondoke bwana, unanisumbua mimi. Nipe hela yangu. Unaniambia mwenyewe nije kuchukua, nikifika hapa unajifanya mnyonge. Unajifanya unyonge gani wewe? Unyonge gani unaojiwekea hapo wewe? Nikuogopee nini labda kukudai haki yangu mimi wewe? Nakwambia hivi, nakupa wiki hizi.
Hii
Huo ndio msaada wangu. Sina msaada mwingine.
wiki mama.
Wiki hizi umeangalia vidole vyangu eh?
Mbili. Mbili.
Wiki mbili. Najua hiyo pesa ambayo hutaki kunipa mimi. Nenda kapangie mbele ya safari.
Yaani moja mbili, wiki mbili.
Ndio hivyo naondoka.
Mama. Wifi karibu.
Za hapa wifi yangu.
Karibu wifi yangu kae.
Wifi yangu karibu.
Asante. Vipi wifi yangu?
Salama tu za utokako.
Safi tu. Nimeona mnagombana, kwani tatizo nini?
We acha. Kaja hapa hivi nakuta nachambua vidagaa vyangu. Mchana ndio huu nifanye fanye mambo wanangu wale wakirudi shule. Yule kaja hapa kanimwagia mtiti, sio hali ndogo. Tatizo kodi. Alikuja juzi hapa. Nikamwomba nipe siku hizi tatu. Siku tatu kufumba na kufumbua zimeisha. Leo kaja tena. Sina mia ndani nyekundu. Sina wifi yangu. Unavyoniona hapa. Hata ukinisearch sina kumi.
Lakini wifi yangu, si unafanya biashara wewe? Kwa nini unakosa mpaka hela ya kodi?
Usione nauza ile mama ntilie pale. Nimefungua ile ofisi ya mama ntilie, ukajua hapa ndo nimeanzia pale wifi yangu. Huko nyuma nimeshazunguka sana. Kila aina ya biashara mimi nafanya. Lakini kama mikosi. Kila nitachokipanda basi hakioti kitakufa. Mwisho juzi tu, kama sikosei mwaka huu hapa mwanzo mwanzo hapa, nimeingia kwenye biashara ya vitunguu. Dada, lori zima, si kenta, si gari gani, mimi mwenyewe hapa nilipo sielewi magari, sijui sielewi yani. Nafika mjini, vitunguu vimeota dada. Nimelia mpaka sauti imekauka. Nimekufuru mpaka Mungu, naona kama dunia hii matatizo yote duniani mikosi yote nimeumbiwa mimi. Ndio kwenda kufungua kile kimgahawa, lakini bado natwanga maji kwenye kinu dada. Sijui hata nifanye nini mimi. Mteja kwa siku anakuja huyu, wamezidi watatu. Sasa sahani tatu mimi wanangu wanakula nini? Watoto hawana baba. Nilipe kodi, nilipe umeme, wanangu wale. Sahani tatu za chakula. Nimevurugwa wifi yangu, usinione hivi. Mwache tu mwenye nyumba nichambe anavyojisikia yeye, lakini mimi hapa nipo nimechanganyikiwa.
Haya, usijali wifi yangu, mimi naondoka.
Basi ngoja nipike dagaa ile alichelewa wifi yangu.
Hamna wifi yangu, mimi nimeshiba. Toka hapo nyuma nimeshiba. Haya, sawa.
Basi karibu. Ah, karibu sana.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Abe.
Nadhani kama tulivyowahi kuongea awali, nilikwambia kwamba siko na time, lakini nitatafuta muda mzuri ambapo nitakuwa niko free, naweza nikaja tukazungumza kuhusu mambo ambayo yamekusibu. Nadhani na leo pia ndo nimepata muda, nikaona sasa si vibaya niweze kuitimiza ahadi yangu. Nimefika ili tuweze kuzungumza. Lakini before that ni kwamba mimi na wewe hatufahamiani hata kwa majina. Hicho kitu cha kwanza. So nadhani ni vyema kwanza tungefahamiana kwa majina, alafu mambo mengine yangefuatia. Mimi kwa majina yangu naitwa Dackson Fadhili Hemedi. Hayo ndo majina yangu. Sasa sijui wewe mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Mikosi.
Mikosi.
Mbona umeshangaa kakaangu?
Unajua ni jina kidogo limenishtusha. Na vipi labda una watoto?
Kakaangu na watoto wawili. Mmoja anaitwa Bangi Nyingi, mwingine anaitwa Mafarakano.
Mufatachi.
Started from the bottom now here, sikumbuki nimefanya mangapi. Wenye majivuno na dunia, nikumbushe hivi sasa ko wapi? Namshukuru Mola, Mola, Mola. Kila siku niko bora, Mola. Wangu